Hii si hadithi ya kawaida ya mapenzi, bali ni kisa cha mapambano na kunusurika. Akiwa amelelewa na mama aliyemchukia vikali na historia iliyomwandama, Scarlett lazima atumie mafunzo yote aliyoyapata ili kujipatia umaarufu na maisha aliyoyatamani daima. Lakini nini kitatokea pale ambapo harakati zake hizi zinaweza kuwa kikwazo kwa fursa yake pekee ya kupata furaha ya kudumu? Je, ataendelea kuhatarisha kila kitu ili kumthibitishia mama yake? Au atakumbatia upendo ambao utakuwa chanzo cha anguko lake la milele? Twende pamoja. Kipindi kilichopita, akiwa amesimama mlangoni, mrembo kama kawaida yake, akiwa amevalia almasi zake zinazong'aa na gauni la bei ghali, alikuwa mama yangu. Alionekana mwenye hasira sana. Inaendelea. Kwa hiyo nini kinaendelea hapa? Alidai. Mama Zainab na mimi tulitazamana na nikajilazimisha kuinua mwili wangu juu kidogo. Kumbe nyinyi wawili mnafanya kikao cha familia. Je, mwaliko wangu ulipotea kwenye barua? Alisema tena, sasa akitusogelea kwa madaha, macho yake yakimetameta kama ya paka. Moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa kasi, na hii iliongeza kasi ya mtiririko wa damu yangu, ikizidisha maumivu ya tumbo. Nikafumba macho yangu nilipohisi kitu kikinikaza ubavuni. Bibi, tafadhali, huu msichana anahitaji kulazwa, hayuko sawa kabisa. O, kweli? Lini sasa wewe umekuwa mlezi? Mama alisema tena, nami nikafumbua macho. Mama Zainab alikuwa tayari amesimama kumkabili mama ambaye alikuwa akimtazama kwa chuki. Bibi, tafadhali, kama si lolote, tafadhali mpe pesa kidogo nikanunue pedi kwa ajili yake. Sijali ukikata kwenye mshahara wangu, tafadhali. Kabla sijajua, Mama Zainab alikuwa amepiga magoti. Nikafumba macho yangu tena nilipohisi maumivu mengine ya tumbo yakija. Sikuweza kupumua. Kadiri nilivyovuta pumzi ndivyo hali ilivyozidi kuwa mbaya, hivyo nikaishikilia pumzi yangu hadi maumivu yalipotulia. Mama Zainab, mama alisema kwa ukali, nimegundua kuwa kazi yako si muhimu kwako. Umefukuzwa. Na wewe? Macho yangu yalifunguka ghafla. Alikuwa akizungumza na mimi. Kama hutoiondoa miguu yako ya uvivu kutoka kwenye kitanda hicho sasa hivi na kunikuta chini, nitatupa mabegi yako barabarani. Bila kututazama, alitoka chumbani kwangu kwa kishindo. Mama Zainab alikuwa bado analia na sikujua nifanye nini ili kumnyamazisha, kwa sababu na mimi nilikuwa nalia pia. Baadaye alisimama akijifuta uso na kuelekea mlangoni. Alivuta taulo langu lililokuwa limening'inia mlangoni. Kisha akarudi mezani, akafungua drawer, akachukua mkasi wangu na kuanza kulikata lile taulo vipande vipande. Je, alikuwa amechanganyikiwa? Nilijiuliza kimoyomoyo, lakini alianza kuvikunja vile vipande katika mikunjo mingi, kimoja baada ya kingine. Vilikuwa vinane kwa jumla, na akanikabidhi kimoja. Tumia hiki, nenda kajisafishe na uondoe hicho kichafu. Fanya haraka kabla mama yako hajarudi. Kwa huzuni, nilikipokea kile kipande kutoka kwake. Baadaye nilielewa kuwa alikuwa amekikunja katika umbo la pedi na kilikuwa kinene kweli. Bila kufikiri, nilimkumbatia na sote tukalia. Ngoja nije nawe mama, alitabasamu na kunipigapiga mgongoni. Utakufa njaa tu ukifanya hivyo. Nakupenda mpenzi, Mungu atakuokoa siku moja. Bila kunitazama tena, alitoka chumbani kwangu akifunga mlango nyuma yake. Kipindi kataa baada, sherehe ilikuwa tayari imeanza na sebule yetu ilikuwa imejaa watu wengi. Watu walikuwa wakicheza kwa muziki wa sauti ya juu sana. Nilikuwa katika kona iliyojificha, nikiwa na nguo zangu chafu, nimeketi kwenye sakafu ya vigae huku nikiwatazama kila mgeni. Hakuna kilichonivutia maishani zaidi ya mitindo. Niliishi kwa ajili yake. Wakati wowote mama alipokuwa amelala, nilikuwa nikinyemelea sebuleni kuwasha TV. Ningeweza tumia masaa mengi kutazama fashion opera. Hicho ndicho kitu pekee kilichoniletea furaha. Nilijua majina ya karibu wabunifu wote wa mitindo duniani kwa moyo. Niliweza kutambua kazi zao kwa kuzigusa tu au kuziona. Mama hakujua hili. Tulikuwa tukifanya sherehe kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Watu wanaojulikana na wasiojulikana walikuwa wakija, hasa wateja wa mama. Nilikuwa nikijiuliza kama watu hawa hawakujua kuwa mama alikuwa akilala na wote. Lakini cha kushangaza ni kwamba Wengine walikuwa wakija hata na wake zao. Sikuelewa. Vyovyote iwavyo, napenda sherehe, ingawa zilinipa kazi nyingi ya kufanya kabla na baada. Namaanisha, sasa kwa kuwa Mama Zainab alikuwa ameondoka, nilikuwa na kazi nyingi zaidi. Lakini kitu kimoja kilichonitia moyo ni kwamba ningepata nafasi ya kuona mavazi na nguo za kisasa, ingawa sikuwahi kumiliki yoyote. Siku zote niliota kwamba siku moja nitamiliki kampuni yangu ya mavazi. Nilimwona mama akiongea na marafiki zake, marafiki zake wa kujionyesha. Wakati mwingine nilijiuliza walikuwa na uhusiano wa aina gani. Ungewaona wakicheka pamoja ingawa walichukiana na huenda wasiongee tena hadi mwezi ujao tutakapofanya sherehe nyingine. Mama alisema walikuwa nyoka na walikuwa wakimwonea wivu kwa utajiri na mafanikio yake. Ilinifanya nijiuliza, mafanikio gani? Alikuwa na maisha mazuri na nyumba yetu ilikuwa kubwa na nzuri kweli. Aliendesha gari zuri, lakini alikuwa malaya wa hadhi ya juu. Sawa, labda kulala na wanaume na kuwaambia walete wake zao bila wao kushuku chochote lilikuwa ni fanikio. Unaweza kuniambia, mama alikuwa mrembo, mrembo zaidi niliyewahi kumuona. Tofauti na marafiki zake, hakuhitaji upasuaji wa urembo. Alikuwa ametumia miwani, akibadilisha mboni zake za rangi ya kahawia nyeusi na rangi ya bluu ya indigo. Nywele zake zilikuwa za rangi ya dhahabu nyekundu, zikimwagika kutoka kichwani mwake na kushuka mgongoni kama maporomoko ya maji. Midomo ya rangi ya strawberry ilionekana kana kwamba kitu kimefuta nusu ya lipstick. Nikagundua marafiki zake walikuwa wakitazama viatu vyake, wakinyoshea vidole na kushangaa. Hapo ndipo nilipogundua alikuwa amevaa viatu vya Louis Vuitton Black Italy Pumps, lakini navyo vilikuwa feki. Labda hautaelewa, lakini Louis Vuitton ni mbunifu wa dunia na ninajua kazi zake zote kwa moyo, ingawa similiki hata kimoja. Naweza kujua kipi ni feki. Vile daima vilikuwa vya bei rahisi kuliko bei ya kawaida. Mama alikuwa mpenda majivuno. Alikuwa akifanya sherehe kila mwezi kwa sababu mbili. Ama alikuwa na kitu cha kusherehekea au alikuwa na kitu cha kujionyesha. Leo zilikuwa zote mbili. Hakuwahi kuwapenda marafiki zake na wao pia hawakumpenda. Nashangaa kama wote walikuwa wakifanya umalaya kama yeye. Mama yangu alikuwa mwerevu na mjanja. Aliuficha umalaya wake vizuri sana kwa maigizo ya kutoa misaada. Sehemu ya kuchekesha ni kwamba wake za wale aliolala nao walikuwa sehemu ya wachangiaji wake. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa ya miaka 37 kwa mara ya tano. Natumai unaelewa. Amekuwa akitimiza miaka 37 kwa miaka 5 iliyopita, hivyo unaweza kukokotoa umri wake. Niliangalia pembeni aliponiona nikimtazama kabla hajakengeushwa tena na mmoja wa marafiki zake wa uongo. Nilimeza mate. Ilikuwa karibu. Hakuwahi kupenda niwe popote karibu na sherehe yake. Aliwahi kusema mimi ni aibu kubwa. Vyovyote ivavyo, niliendelea kuwatazama wageni na nilihisi tumbo langu likigeuka ndani yangu nilipomwona mheshimiwa. Alikuwa akiongea na mwanaume mwingine ambaye sikuweza kumtambua. Nilimchukia sana huyo mwanaume, mheshimiwa. Alikuwa pia mteja wa karibu zaidi wa mama, alimnunulia gari la hivi karibuni analoendesha sasa. Alikuwa pia ameachika, la sivyo ningemripoti kwa mke wake. Bado nilikuwa na mipango naye, ingawa kwa kunibaka na kunifanya niue. Alikuwa akigeuza uso wake, hivyo nikaangalia mbali. Jina lake lilikuwa la kwanza kwenye orodha ya watu ambao ningeshughulika nao katika maisha yangu ya baadaye nitakapokuwa. Hey, nilisikia sauti nyuma yangu na mara moja nikageuka. Nilipomwona ni nani, sijawahi kuona aibu kiasi hicho. Uko sawa? Moyo wangu ulianza kwenda juu na chini na viganja vyangu vilikuwa na jasho. Nilidhani nilikuwa nimezificha vizuri. Hi. Hi Francis, nilijibu. Alikuwa mhudumu na amekuwa kipenzi changu tangu mama alipoajiri huduma za timu yake kwenye sherehe yake ya tatu ya kutimiza miaka 37 miaka michache iliyopita. Niliweza kusema anaweza kuwa mkubwa kwangu kwa si chini ya miaka 5, lakini alikuwa mzuri na mkarimu sana.
Aliniambia nilikuwa mrembo mara ya kwanza tulipokutana, nilipokuwa nikimsaidia kusafisha bilauri. Na kwa kushangaza, kwa mara ya kwanza niliona haya usoni. Nani asingeona? Ngozi yake ilikuwa ya rangi ya zeituni kahawia, pua ya kuchongoka na nywele zilizosokotwa. Hakuwa na misuli, lakini hakuwa mwembamba pia. Alikuwa amevaa aproni na kwa jinsi suruali yake ilivyoonekana, niliweza kusema alikuwa amevaa mlegezo. Aliniuliza namba yangu ya simu, lakini sikuwa na simu, hivyo tulikutana tu mwaka mmoja baadaye kwenye siku ya kuzaliwa iliyofuata. Hapo ndipo alipogundua kuwa nilikuwa na shauku ya mitindo. Nilikuwa natumaini nitakupata leo, alisema akinitabasamia. Sikuweza hata kumtazama, nilihisi aibu sana. Hiki, alinipa kitabu. Baadaye ndipo nilipogundua kilikuwa kitabu cha mitindo kikiwa na kila kitu kuhusu mavazi, nywele na vifaa. Sikuweza kusema chochote. Nilimtazama tu huku moyo wangu ukiendelea kudunda kwa kasi. Sina pesa ya kununua hiki, nilijibu, lakini alicheka. Ni zawadi. Ni moyo wangu uliyeyuka. Hakuna aliyewahi kunipa zawadi kabla, hivyo nikatabasamu na kumtazama. Alikuwa mrefu zaidi yangu. Nilikuwa nampenda sana na nilikuwa nikitokwa na jasho. Jina langu ni Scar. Kovu? Hilo ni jina la aina gani? Ni kifupisho cha jina au? Nilitikisa kichwa. Hapana, ni Scar tu. Alikuwa bado anatabasamu. Hiyo ni poa, vyovyote ivavyo, wewe ni mrembo na huonekani kama kovu kwangu. Nani anampa mtu jina kama hilo? Naweza kukupa jina la utani? Nilikubali kwa kichwa. Vipi kuhusu mwangaza? Macho yake yaling'aa kwenye mwanga, huku mashavu yake yenye dimpo yakizidi kina. Wakati huo niliangazia midomo yake. Ilikuwa inang'aa na yenye rangi ya sitroberi. Sitroberi. Nilikuwa nimeina kabla. Niliangalia mbele yake, kwa mama ambaye sasa alikuwa akitutazama, na moyo wangu ukazama nilipogundua mama alikuwa akilala naye pia. Sijui niseme nini. Maoni tafadhali. Usisahau ku like, ku comment na kusubscribe kwenye channel yetu na kaa tayari kwa sehemu inayofuata. Tupatie maoni yako hapo chini kwenye comment.